SAMAPAY ni kampuni ya Kitanzania ambayo imesajiliwa mwaka huu, na kampuni hii kwa kifupi imeasisiwa na kijana wetu anayecheza mpira wa kulipwa Aston Villa, Mbwana Samatta. That's where the name comes from, SAMAPAY. So ni partnership kati ya Watanzania na kampuni ya development ambayo ni ya Korea. So bila kupoteza muda, labda tungemsikia yeye mwenyewe I explain kuhusu hii SAMAPAY.
Habari ndugu zangu wa Tanzania, na poleni na majukumu yenu ya kila siku. Leo imekuwa ni siku yenye furaha sana kwangu kuweza kuzindua kampuni ya teknolojia ya SAMAPAY, kampuni ambayo ina faida nyingi kwa watumiaji wake. Moja ya faida hizo ni pamoja na uwezo wa kupata bidhaa au mahitaji bila kuwa na pesa mkononi. Zipo faida nyingi ambazo naamini utazifurahia ukiwa na application ya SAMAPAY. Asanteni kwa kunisikiliza na naamini mtaiunga mkono. Asanteni sana na kwaherini.
Baada ya kumsikiliza mwenyewe Mbwana Samatta ambaye ndio CEO na founder wa SAMAPAY Company, ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha rafiki na pia manager wa Samatta ambaye pia kwenye SAMAPAY yeye ni head of strategy from SAMAPAY, Alex Masawe, please.
Habari zenu, nashukuru kwa uwepo wenu kuja na naamini na shughuli nyingine, lakini mmeamua kuja hapa. Nishukuru sana sana kwa uwepo wenu na pia nishukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo. Ni mengi nataka kuongea, lakini machache tunabidi niyachague ya kuongea kwa sababu muda si rafiki. Kwa sasa niseme tu kwamba hili jambo la SAMAPAY ni jambo ambalo ndugu yangu, rafiki yangu na pengine niseme bosi wangu naye amefikiria hili jambo kwa muda mrefu, na pia tu niweze kushukuru Paymaker, ni moja ya familia ya SAMAPAY kusupport hili jambo. Ni jambo kubwa sana kwetu na naomba Tanzania wote watoe sapoti kutusaidia jambo hili lifike mbele zaidi. Na tunaanza taratibu, kama sasa hivi tupo phase 1, tunaanza na kuna phase 2, phase 3 mpaka 4 huko tunapoenda. Leo tunaanza na SAMAPAY kama coupon, kesho tutakuja payment gateway, siku nyingine itakuja tunataka SAMAPAY Bank, tunataka SAMAPAY Insurance. Yote kwa sababu kuweka jitihada tufike mbele tunapotaka kwenye malengo yetu tufike. Na alafu pia ningependa kusema tunaomba Tanzania tuweze kupokea hili jambo kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ndo tunaanza na tunaamini tutafika mbele kwenye target ambayo tunaitaka sisi. Mimi niseme ni hayo tu, na ninashukuru sana sana kwa kujitokeza na kuja kutusapoti sisi na Paymaker kwenye jambo hili. Nawashukuru sana, imemaanisha kitu kikubwa kwetu. Asante.
Asante sana Emmanuel Masawe, head of strategy. Labda ningependa ni emphasize kitu kimoja, jina labda linaweza likawa lina mislead SAMAPAY. SAMAPAY ni application ambapo kunakuwa na application mbili, lakini si application ya malipo. Basically what we are doing right now ni coupon rewards na points, ambapo mteja anaweza akatumia hii application kwenda kupata bidhaa kwa bei nafuu au kwa kutumia points zake. Na kama alivyosema head of strategy, kuna phases, kuna phase 1, 2, 3 mpaka 4. Kwa hiyo phase 1 ndo tuko kwenye points na coupon, phase 2 tutaenda kwenye mambo mengine. Kwa hayo machache ningependa kumkaribisha meneja masoko wa SAMAPAY ambaye pia ataongea machache kuhusu biashara kwa ufupi na pia ataonyesha demo jinsi SAMAPAY inavyofanya kazi. Asanteni. Emmanuel, karibu.
Asante Linus. Naitwa Emmanuel, nashughulikia mambo ya masoko na hii application yetu ya SAMAPAY. Of course target yetu ni SAMAPAY ndani ya mwaka mmoja ifike mikoa yote na wafanyabiashara wote na watu wote waweze kutumia hii application yetu. Na pia tunataka hii goal yetu ya hii application yetu sio tu kuweka faida kwa wafanyabiashara, lakini watu ambao wananunua vitu mbalimbali. So kama Emmanuel Masawe alivyosema, tutakuwa kuna phases.
Tunaanza na hizi points na rewards, lakini tutaingia kwenye mambo ya payments na pia banking, microfinance na hivyo hivyo. So tulikuwa tunataka tukufanyie demo ili application yetu inavyofanya kazi. Kuna application mbili ya mfanyabiashara na mteja. Sasa nimeenda kwenye Play Store, nimedownload application ya Sama Franchise. Hii ni ya mfanyabiashara. Amedownload application ya Sama. Sasa nitafungua application yangu ya mfanyabiashara na pia amefungua application yake ya mteja. Unaweza kuonyesha. Yes. Yeah. So hapa mteja ni Regency Hotel. Mimi mfanyabiashara Regency Hotel. So hii ni kadi yake ya kila biashara ina kadi ndani ya application. So mimi kama mfanyabiashara nitascan ile kodi yake, nitaweka kiasi gani, labda tuseme chumba ni 100. Let's say yeah, 100 points 100. Sasa kama ni tuseme chumba ni laki, nitampatia points 10,000 kama nimetoa punguzo la 10%. Lakini hapa just for demonstration nitatumia 100. Haya. Kwa hiyo nimeshaweka amount yangu kama mfanyabiashara. Sasa nitaingia hapa, naweza kuonyesha. Okay. Sasa atafungua QR yake ya hapa Regency. Alafu mimi nitaiscan. Sasa nimescan. Sasa payment successful. Amepata message hapo, naonyesha hapa. Amepata message, mfungua hiyo message hapo kuonyesha kwamba amepata points hizo 100. Anaweka pin yake. Kila kufanya muamala lazima uweke pin. Okay. Fungua kadi ya Regency. Kadi ya Regency. So points zimeongezeka kwenye application zake. Yeah, so points zimeongezeka kwake. Of course alikuwa na points nyingine, lakini hapa kwake zimeongezeka. Yeah. So hii ndio jinsi inavyofanya kazi. Baadaye hizi points anaweza kutumia kwa merchant wote. Sasa kwa sasa hivi tumeanza na merchant 8. So hapa anaweza amezipata hizi points kutoka Regency, lakini anaweza akazitumia Mainbase, anaweza akazitumia Terrace, anaweza akazitumia Atsoko kununua bidhaa mbalimbali. So hivi ndio inavyofanya kazi. Kama kuna maswali yote najibu.